Nikwambie bondi. Najua hapo ya sokoni wewe ndio mkubwa. Lakini inshallah pesa mimi sitoi, alafu unataka kunifanya bondi bwana wewe.
Vya kukufanya mie ninavyo.
Ndani.
Ya kwako pesa.
Bondi, bondi, bondi.
Nini? Nini?
Bondi kisu hicho. Bondi, bwana bondi kisu.
Nini? Pesa kujatoa.
Bwana.
Leta kisu. Pesa kama
Bondi.
Vipi?
Poa. Baba uko wapi?
Baba nimwacha kwani. Na vipi? Naona uko juu juu hivi.
Hujamuona mke wangu?
Hapana, sijamuona.
Kwa sababu nimeingia ndani nimeona hamna kitu chochote chake.
Blaza, sio ni kitu kimoja. Hivi kwa nini unaumiza kichwa chako kumfikiria mtu ambaye hakupendi?
Yule ni mke wangu.
Nafahamu kama ni mkeo, eh? Sasa kama ni mke ambaye mwenye mapenzi ya dhati na wewe, kwa nini aondoke hapa? Achukue kila kitu kilichokuwa chake humu ndani, aondoke nacho. Unaona huyo mtu anakupenda kweli wewe?
Yule ni mke wangu tena nampenda sana kwa sababu nimemuoa kisheria. Sawa? Na kipindi namuoa pana mashahidi wengi sana na nikaulizwa utampenda shida na raha? Nikajibu yes. Sasa wakati wa shida nimwache.
Kwa shida hizi ambazo anakusababishia yeye, unasema huwezi kumwacha. Mtu ambaye kasababisha matatizo kibao katika familia yetu, eh? Mtu ambaye amesababisha mpaka muda mwingine maisha yetu sisi yamerudi nyuma kwa sababu ya matatizo yako wewe. Kwa huyo aliyokusababishia ni mkeo.
Naomba unisikilize. Mimi sawa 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 sawa.
Inaniuma, mimi inaniuma.
Naomba unisikilize. Sawa. Mke wangu umemuona au hujamuona?
Inaniuma, mimi inaniuma sana. Yaani unamuona mkeo wa thamani sana kuliko babangu mimi. Baba ambaye amekuzaa wewe, baba ambaye ameteseka, ametukanwa kwa sababu ya matatizo yako wewe. Tumeishi kwa shida.
we na yoyote atayekuja hapa sokoni, hakuna nani, hakuna nani ataleta ulakulaku hapa. Wallahi soko kataona chungu hii. Nyie mnakuja mkasema, nunulia samaki. Siji nani we, pesa zangu hizi ntilia bei. Ebo, upumbavu wachu usimuache. Halafu samaki wape pesa kubwa. Nyie mie sijui khairi. Ebo, mambo ya nyumbani msialete sokoni, mshike adabu yenu nyie. Ebo, ala, upumbavu mtupu. Mambo ya sokoni halafu ukapeleka nyumbani. Mtu tampiga vibao vya kutosha. Na mafuta kuna mtindo huo wewe. Yoyote atangalia mbele sasa hivi. Mimi ndio mkubwa ya soko. Au tunataka upewe. Ndalinoya hili. Kwa upumbavu wenu. Haya, lete samaki, lete samaki. Aje mwingine basi.
Usinipandishie sauti.
Sio kwamba kupandishia sauti, mimi nakwambia ukweli, ina maana ukweli hutaki, si ndio?
Mimi nataka kujua mke wangu umemuona?
Kaondoka, kaondoka. Mimi ndo nakwambia. Si wewe unataka kujua mkeo? Kaondoka. Nimekutana naye juu kule, kabeba begi na ana mfuko mkononi. Na ile dalili ile moja kwa moja ya safari kwa sababu yuko stendi.
Wewe ni mjinga sana wewe. Mtu anaondoka unamwacha, utamwachaje? Akili timamu.
Ulize wewe, una akili timamu? Unanikunja mimi, unanitukana kwa sababu nimesema ukweli. Unaumia, si ndio? Imekuuma kuzungumza mimi ukweli, ukweli ambao wewe ndio umesababisha matatizo katika familia yangu mimi. Babangu anapata shida kwa sababu yako. Penda mkeo, si ndio?
Sasa shida zenu mnazipandikiza kwa mke wangu. Yule ni mke wangu na mimi nampenda. Sawa? Hizo chuki zenu hamwezi kuingiza katika familia yangu mimi. Sawa?
Kosea. Sawa, pende mkeo. Penda mkeo. Jali sana mkeo.
Ila jifunze kusamehe. Ili nawe
Kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani.
Nikuletee kinywaji gani kakangu? Maji ya kunywa au soda?
Kuna nini?
Maji tu yanatosha.
Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tunakwenda wapi?
Wewe umefika muda mwafaka.
Tunafanya nini?
Basi tuondoke.
Binadamu sisi, huruma, tunakwenda wapi?
Mke wangu. Kwani sasa sio huyu mzee Bondi hasa kama mtaka nini sio? Mzee Bondi ehe.
Haya, mzee Bondi kafanya nini? Baba.
Yaani mimi kwenda sokoni kununua samaki. Lakini wale samaki alikwenda kuuza bwana mzee Mponda akasema siwebu, basi mzee Bondi kachukua dola maji ya vumba, yani hali hiyo unaona. Umeona hii?
Mkubwa. Komba na tumbili wamekuwa pamoja.
Ehe. Sasa inamuonesha huyu mzee Bondi kana mashirika na mzee Mponda. Sasa singefika hali kama hii imekuzalisha wanapo watu ati mzee mkubwa ya soko.
Nakwambia mume wangu, uwe makini nao. Huyo Mponda, huyo Bondi, baba mmoja mama mmoja. Mimi nakwambia uwe makini nao.
Mke wangu nimekuelewa.
Yanaweza kusuka makubwa kuliko hilo.
Nimekuelewa. Lakini kwanza wewe wangu mimi mzee Bondi mimi hanijui, anasikia mzee Kamanda kule ndani.
Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma, tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma. Tazama
We Chudi, unajua masuala ya mavyuma vyuma yako hayo mimi siyapendi.
Sawa mama, lakini sasa wewe mimi nisipofanya hivyo nadhani nikafanye nini?
Unatujazia mavyuma tu mu ndani bila kazi. Ina maana kazi ya kufanya ndio uliochagua wewe hiyo.
Mama, mimi baba nishaongea naye kuhusu masuala ya kwenda chuo. Lakini isitoshe kibaya zaidi mpaka sasa mimi sijapata mwafaka wowote. Sasa mimi kuna baadhi ya muda huwa nakosa la kufanya.
Iwe, mbona ashio sana wewe? Alikwambia nataka maji yule? Unamjua yule? Eh? Alikwambia shida maji? Je, aya kama una kikunywa wewe. Kunywa wewe. Jangali kwa zuzu. Yaani namwambia lini nini nakunywa kweli? Kafanya shughuli zako. Shibokea shibokea tu wanaume. Atakutia mimba huko. Shulikuje mtoto.
Nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo.
Alafu wewe bwana unajifanya unajua sana.
Yaani nikikufuatafuata hapa unajita pesa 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 nyingi.
Anasema hapa watu wanasema ukitaka kuona ubaya wa deni akudai fukara.
Eh. Kwa unavyojidanganya kwamba mimi ni fukara.
Fukara bana akamka asubuhi akosela chumvi anakumbuka deni lake. Akosela vitafuno anakumbuka deni lake. Humu ndani wewe unachosumbulia sumbulia mimi kosa la mimi ndani nashinda maji ya kunywa, nashinda kupata maji ya kunywa, nashinda kuishi vizuri humu ndani, sina amani. Unadai shilingi ngapi kwanza? Thubutu.
Wewe hivi akili yako kweli ina overtake? Hmm?
Hii inapaka flyover.
Wewe unajua mimi nakudai shilingi ngapi kwanza?
Shangaa sumbua sumbua nini kata majani huko kwenye garden, kutukuchwa unafuta kwenye marumu kwa kufanya nini? Unadai milioni mimi.
Kwa mgosi sisi tunabishana?
Wewe sibishana watu wajinga wajinga hapa ndani.
Eh.
Wewe kwanza huna elimu. Na kata majani elimu gani?
Mgosi. Ekadu. Ekadu.
Nishaomba sikupi.
Ekadu.
Nishasema hivi mimi humu ndani tipu sikupi.
Hamna shida. Wewe unajifanya kiburi, napeleka kwa bosi. Sasa ndio tutatambuana vizuri.
Wewe njoo.
Una nini?
Lakini Chudi mwanangu, hata kama huna kazi ya kufanya, ndio umeona kazi hiyo ya kufanya? Eh? Hebu angalia na hali ya maisha yetu yalivyo. Ukajibebesha hayo mavyuma, hayo ukiumwa kifua. Hiyo kazi wanafanya watu wenye vipato vyao. Hata akiumwa anajua anajitibu vipi. Hali kama hii ya maisha, afu mwanangu unaenda kujitafutia matatizo ya kujitakia kweli? Eh? Kutokujibiwa na baba yako sio swala la kuchukua maamuzi ya kwanza kufanya kazi ambazo hazikuhusu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Shakwambia haya mavyuma yako, yani sipendi kuyaona humu ndani kwangu, ungefahamu. Na hilo swala la kuhusu babako mimi nitaongea naye. Wala usijali. Nitaongea naye, atakachonijibu nitakuja kukwambia.
Haya mama, lakini mimi nakuomba bora uniache nifanye mazoezi.
Hiyo kazi naomba uiache, na humu ndani kwangu sihataki kuyaona.
Hello. Kazini? Lakini si mnajua kama leo ni off wangu? Okay, poa basi. Sawa, nakuja. Sina maana gani ya kuwa off?
Sasa wewe uko unaenda wapi?
Alafu mbona alafu una tabia za filter wewe.
Unatabeza fita na nani?
Unauza ndo wapi? Ndo kwa bosi.
Sasa kwa bosi unafikiri fita zako mimi nakuogopa kwanza kufanya kitu kibaya humu ndani. Kwa watu akauliza jamaa kwanza nini? Mimi kwanza nimeshakwambia kwa mwanajeshi mimi.
Eh. Hasa mwanajeshi, mimi mwanzo nimekuwa kuruta, eti kuruta. Nimekuwa nani? Alafu vyeo vingine vimeisha.
Wewe unaonekana tu ulikuwa askari shina.
Askari shina, mimi askari tawi.
Mgambo. Mgambo. Ah, shika sasa hivi.
Pumbavu wewe.
Mimi nakupunguzia kwanza. Shika.
Unapunguza nini kazi?
Deni.
Dani? Yaani ile deni letu ndio unanipa hii?
Hiyo 200 nipunguza kwanza, hiyo nyingine inabakia nitakulipa.
Bati. Zamani ulikuwa kweli unapata hii chai, chapati. Sasa hivi unanunua nini? Sikiliza nikwambie, kama ni hii Karume, mimi kwa taarifa yako mimi sio maskini kama unavyofikiria. Napeleka kwa bosi na hii utakwenda kuichukua wewe mwenyewe. Wewe si unapenda pesa. Chukua mwenyewe ukatumie. Lakini mimi sio kuchukua Karume bwana. Sura kavu kama just because wewe.
Wewe una fitna tunajua. Wewe kuna kitu unachotafuta mimi. Wewe utaki hela utaki nini?
Fitina una nakwambiaje fitina una wewe na kwa heli.
Nakwambia. Lakini hapo ushashindwa.
Nimeshinda mwenyewe jini kiselani wewe.
Na ndio maana humu ndani wewe unanepi humu. Wewe mamiti wewe tunaweza maisha yako wewe. Shida tupu. Sasa unataka kuona kilo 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 tu unasumbua watu wengine tu ndani. Kwa nini lakini wewe unasumbua watu? Hii jitu lina gani? Likikudai kudai mpaka basi. Ah! Niseme yangu.
Mume wangu. Vipi?
Natasha mke wangu. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nitoka nje.
Mbona unatoka toka tu bila taarifa ndani? Yameanza lini mambo?
Mume wangu samahani, simu yangu haina salio alafu imeishiwa chaji. Hivyo ipo ndani.
Visingizio vyako kila siku. Mbona kunitibua sasa hivi wakati uko town hii ni pahali gani? Hebu naomba funguo.
Dina, nimekuita hapa kuna jambo kidogo nataka tuzungumze. Ukiangalia familia yetu wenyewe kabisa jinsi matatizo ambayo yametukuta. Hii inaniumiza sana kichwa. Vile vile hata ukitizama hali ya baba kiafya anazidi kuzofu. Ukiangalia vile vile umri ndo unasogea vile, nguvu zinapungua. Yaani nazidi kuumia kichwa, sijui hata nifanye jambo gani. Mimi nilifikiria ujio wake baada ya kurudi jela kulingana na matatizo ambayo yametukuta sisi. Angetuitisha kikao, angetuweka chini kama familia ni kujua tunafanya nini na nini tukifanye ili tuepukane na matatizo madogo madogo. Lakini mwisho wa siku ndio imekuwa matatizo. Kila kukicha humu ndani yeye anamuulizia mkewe. Inaniumiza kichwa kikweli. Ila tuachane nayo. Mimi kuna wazo hivi nilifikiria na nikaamua nilifanyie kazi. Ile wazo aliniambia baba kuhusiana na masuala yake ya pwani kule. Alihitaji mimi niwe mbadala wake, yani katika masuala mazima ya uvuvi. Ile swala mimi nimeona bora niwe mvuvi.
Mama. Hivyo yule begi langu la mazoezi ni ile?
Begi la mazoezi.
Ndio, ile jeusi ambalo naekea vifaa vyangu vya mazoezi.
Ina maana wewe Meki unaona bora mazoezi kuliko mimi, si ndio? Ninayokuambia mimi hufanyi kabisa.
Mama, sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Hivi wewe mwanangu, unaona furaha ile familia mzee Mponda ikikaa ikifurahi, ikicheka, ikipanga mambo yao vizuri, wewe kwako wewe furaha? Nilikwambia ufanye nini we?
Mama, lakini kumbuka sisi pia ni binadamu. Na sio kila siku tukiendeleza kulipiza kisasi kwamba ndio tutapata ndio mwisho wa furaha katika familia yetu. Ndio maana nashindwa kufanya lolote, kila siku majanga katika familia yetu. Mama, mimi naomba tuachane na hili jambo.
We mtoto wa kiume anayekutegemea kumbe zezeta. Na hujui uchungu. Na kama ungekuwa unajua uchungu usingeyasema hayo. Mimi yule mwanangu nimekaa naye miezi 9 tumboni na nimemzaa kwa uchungu. Na mpaka leo bado nasikia uchungu tu. Kupotea potea tu hivi mwanangu, alafu unaambia hey.
Mama, hata mimi nasikia uchungu kwa sababu ni ndugu yangu.
Aka
Lakini sio kama ni mwisho wa tatizo kulipizana visasi.
Tutaishia wapi mama hatima yake? Furaha tutaitoa wapi? Tusimkufuru Mungu kwa kulipiza visasi.
Mungu.
Tumshukuru tu.
Unataka Mungu yuko rui wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Unajua Mungu wewe? Wewe mbona hakumjua Mungu alipotufanyia sisi? Wewe ukamjue Mungu. Haya, niambie Mungu yuko rangi gani? Yukoje? Kakaaje? Niambie.
Kingine ukiachilia tu uvuvi kwamba utakuwa unatukimu matatizo yetu madogo madogo, mi peke yangu sitoweza ndugu yangu. Familia kubwa, tuna matatizo makubwa. Katika kazi ambayo mi nimechagua au nimeambiwa na baba nifanye kule bichi, nitakuwa nikienda hivi katika riziki ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ananijalia, labda nahitaji niwe natoa samaki kule naleta hapa. Mazumuni yangu kwamba ikifika hapa wewe wakaange, ufanye biashara hapa nje, hata hapa nje hapa uweke, uwauzie hata majirani ili kusudi ipate kutukimu.
Wazo zuri, nitauza. Wazo zuri.
Yeah? Itabidi
Sogea. Sogea bwana.
Ah.
Baba yupo?
Baba katoka mara moja.
Mariam.
Hajaja bado.
Sasa nyinyi mmekaa hapo na roho zenu mbaya, hamjali hata swala la mke wangu. Takufa na roho zenu hizo dhaifu. Angalia, mnaniangalia nini? Tina.
Naam.
Wewe Tina wewe.
Naam.
Sasa nakuta ina maana hunisikii. Nakuuliza hunisikii?
Nimekusikia.
Chakula kiko wapi?
Bado hatujapika, hamna chakula.
Vipi, unaumwa? Hapana mume wangu, mimi sijakuzoea hivyo. Yaani unajua haupo sawa.
Nipo sawa.
Nimekuudhi. Sasa unakataa wakati mimi ninakujua vizuri sana. Au kuna tatizo? Naomba basi unisamehe kwa sababu au kosa ndio lile ambalo mimi umekuja ukaja ukanikuta ndani mimi simo.
Natasha, naomba nisikilize kwa makini sana ninachokuwa nataka kuambia. Sawa? Unaelewa?
Nakusikia.
Hapa ndani sasa hivi kama tulikuwa tunatumia shilingi 10,000, naomba sasa hivi tumie shilingi 5,000. Na kama tulikuwa tunatumia shilingi 5,000, inabidi tumie shilingi 2,500. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Kwa nini?
Ni kwa sababu mimi kwa sasa hivi ninavyoongea hapa sina kazi tena. Namaanisha nimefukuzwa kazi. Umenielewa?
Sio kama sijakuelewa, nimekuelewa. Ila umeachishwa kazi yani kivipi yani umefanya nini?
Kiukweli kosa silijui. Ila sishangai sana kwa sababu makazi ya hoteli najua mimi. Makazi ya hoteli ufanye ukiwa na mkataba ndio unaweza kujiamini unafanya kazi. Lakini kama ukiwa hauna mkataba usijiamini kama unafanya kazi. Na ndio maana nakuwa sipendi sana kufanya kazi kwenye mahoteli. Ila nakuwa nafanya tu kwa sababu ya shida. Sijui umenielewa? Kwa kuhofia mambo hayo hayo. Leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo tukae tujue kama sasa hivi kidogo maisha yetu yatakuwa.
Kwa sasa mume wangu umeachishwa kazi.
Sasa aje wa Mungu unajua wewe?
Mama ndo unanipiga?
Mpuzi kabisa nakupiga ndio. Mpuzi ati. Mtoto wa kiume nakutegemea unaniambia eti Mungu Mungu Mungu. Wao hawakumjua Mungu. Wao wameumbwa na nani? Sisi tumeumbwa na nani? Sisi tumjue Mungu au asimjue Mungu? Tizama vile.
Mama, nimekwambia siwezi kufanya hichi kitu kwa sababu sio kitu kizuri. Tutaishi kama jambazi kila siku kwa sababu gani? Eh? Hivi kuna raha gani kuishi kila siku mizozo, kila siku matatizo? Wafikiri tutapata furaha ndugu yetu? Hatuwezi kurudisha furaha mama. Mimi nimeona bora ile jambo liishe. Siwezi kufanya chochote mama. Mimi siwezi. Ama chochote unachofanya lakini mimi siwezi kabisa. Kila siku utashikwa majanga hadi lini mama? Nahitaji tukae na sisi turudishe furaha iliyotutoka.
Tupotezee mama. Mimi siwezi. Mama. Mama. Mama.
Unaniuma.
Mama.
Unaniua mwanangu.
Mama, tatizo nini mama? Mama. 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 Tatizo nini mama? Mama. Mama. Mama, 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 mama. Halo baba. Njoo nyumbani, kuna tatizo. Kuna tatizo mara moja baba, njoo nyumbani. Mama, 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 mama.
Asante.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.